Diwani wa kata Nanyanga, halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, Mheshimiwa Abbasi Shaibu Namaneha ameendelea kuwapa thamani ya juu wana Nanyanga kwa kutengeneza mikakati ya kuhakikisha kata hiyo inakuwa ya mfano kimaendeleo kwa kuboresha miundombinu mbalimbali. Na leo Mheshimiwa Namaneha ametupa jicho lake kwenye chama kilichomweka madarakani, Chama cha Mapinduzi CCM, kwa kutoa mifuko 30 ya saruji ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi yake aliyojiwekea kipindi cha kampeni kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kata ya chama hicho. Hafla hiyo imefanyika kwenye viunga vya kituo cha utafiti TARI Nanyanga. Mheshimiwa Namaneha ni yule yule aliyetoa mifuko 1200 ya saruji kwa wananchi wa kata yake kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu mbalimbali, huku akiangazia zaidi sekta ya elimu na afya. Wanachama wa chama hicho cha Mapinduzi CCM wakiongozwa na mjumbe wa halmashauri kuu taifa NEC Mheshimiwa Joseph Peneza ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi, wametembea na kwenda kujionea eneo litakalojengwa ofisi hiyo, ambapo diwani Namaneha alipata nafasi ya kuzungumza machache. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Hapa tulipo ndio eneo ambalo tunalojenga ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Nanyanga. Nadhani kwa hatua ya awali sisi wanachama na viongozi mbalimbali, Mheshimiwa mbunge pia yeye ametuchangia hapa kwenye hatua hii ya awali mpaka kufika hapa shilingi 400,000 na saruji. Na kama tunavyojua kwamba sisi kwenye kata ya Nanyanga hatuna ofisi ya kata Chama cha Mapinduzi. Kwa leo pia tumepata fursa ya kutembelewa na mneki wetu mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa wa mkoa wetu wa Mtwara, ambaye naye amepata fursa ya kuja kushuhudia kwenye eneo letu la mradi.
Kwa upande wake MNEC Mheshimiwa Joseph Peneza amempongeza diwani Namaneha pamoja na wanachama wa CCM kwa kuanzisha ujenzi wa ofisi hiyo, huku naye akichangia mifuko 100 saruji ili kuunga mkono jitihada hizo.
Chama cha Mapinduzi ni chama tawala, kwa hiyo tunastahili kuwa na ofisi zetu. Kweli wapongeze sana wana Nanyanga kupitia kwa diwani wenu Mheshimiwa Namaneha. Hili ni jambo zuri sana. Kwa hiyo mimi labda kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa napenda nitoe wito kwamba kwa kweli tujitahidi tuwe na ofisi za Chama cha Mapinduzi za wilaya. Huu ni mfano wa kuigwa ambao inatakiwa wote tuchukue. Mimi pale nitatoa mifuko 100. Kwa kweli tuko kifua mbele Chama cha Mapinduzi. Sisi ni juzi tu tulienda kuzindua Ikulu ya Chamwino. Ikulu ya Chamwino imejengwa kwa ustadi mkubwa. Hizo ni juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan anazozifanya kufungua nchi na kuboresha maisha ya Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunatamba, tuko kifua mbele kwa ajili ya kazi anayofanya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na sasa ukafika wakati wa diwani wa kata hiyo ya Nanyanga Mheshimiwa Abbasi Shaibu Namaneha, kipenzi cha watu, kuzungumza na wana CCM waliohudhuria kwenye hafla hiyo.
Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, nikushukuru kwa yote na viongozi wote mlokuja hapa. Lakini dhamira kubwa ya mkutano wetu wa leo ulikuwa ni swala la ujenzi wa ofisi yetu ya CCM ya kata ya Nanyanga. Na mimi baada ya kuapishwa kwa diwani kwenye kata hii ya Nanyanga, niliahidi nitachangia saruji kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya CCM. Na ndugu mjumbe, leo nitakuwa mtu wa ajabu kama mwanachama mimi wa CCM ambaye niliahidi na nisitekeleze ahadi ambayo mimi nimeiahidi. Kwa hiyo leo nitakabidhi saruji hapa mifuko 30 kwa wanachama wa CCM wa kata ya Nanyanga. Lakini ahadi yangu ni mifuko 50 na 20 inshallah nitamalizia. Dhamira yetu sisi viongozi wa serikali, ndani ya chama ndo nyumbani kwetu. Ndani ya chama kwa baba yetu na mama yetu. Tunapata shida wakati tunapohitaji viongozi wa chama na kueleza changamoto zetu serikalini na kukosa sehemu sahihi ya kukutana na kujadili mustakabali wa serikali yetu inayotoka Chama cha Mapinduzi, lakini hatima ya kujenga chama chetu cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Nanyanga. Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, najua una mambo mengi sana, na ndio maana nilikuomba sana, nikasema nakuomba sana ili uweze kuja Nanyanga, na ukaniambia kwa niaba ya watu wa Nanyanga na kwa niaba yako na ukaribu wangu nilionao nitakuja Nanyanga, na leo umetimiza ahadi yako. Na siku zote mtu muungwana ni yule ambaye anatekeleza kile ambacho tukisema. Sisi kazi yetu ni kukuombea dua kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema na uhai, uendelee kukijenga chama hiki.
Na uendelee kukipenda chama hiki. Sisi tunaokujua hatuna mashaka na wewe. Nimekabidhi saruji mifuko 1200 ya miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye kata yetu ya Nanyanga. Nilikabidhi mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, nilikabidhi mifuko 400 kwa ajili tuanzia shule mpya ya msingi hapa Nanyanga. Shule zetu zimejaa wanafunzi, idadi ni wengi. Lakini nikakabidhi mifuko 300 Nanyanga sekondari kwa ajili ya nyumba za walimu, nyumba 5. Nikakabidhi kijiji cha Miule mifuko 200 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Nikakabidhi mifuko 100 kwa kijiji cha Mnauke kwa ajili ya shule. Kijiji cha Mnauke kina zaidi ya kilomita 8. Watoto wanatembea umbali mrefu wa kilomita 8 kwenda na kurudi kilomita 16. Kwa hiyo tunaanza kujenga shule shikizi na ambayo tayari mpaka leo nazungumza na wewe Mneki, tayari shule imeshafika kwenye linta kwa kazi nzuri ambayo tunaendelea kuifanya kwenye kata yetu ya Nanyanga.
Kwenye kata 32 ni kata pekee iliyoweza kutoa mifuko 1200 kwenda kuleta maendeleo kwenye kata, lakini bado leo anaendelea kuyamimina maendeleo kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi na kumleta mjumbe wa halmashauri kuu taifa, mzee mwenye nuru, mwenye baraka, mwenye utukufu wa mkoa wa Mtwara, mzee Makapu. CCM oye! Tusiwe wachoyo. Mwenyezi Mungu asema albakhili yashkuru fa inna haduhu rabbihi, bahili wa kutwa kumshukuru jambo lolote, yeye ni adui wa Mwenyezi Mungu. Lazima tusiwe mabahili kwa kumpongeza na kumsifu Namaneha kwa kazi kubwa amefanya kwenye kata ya Nanyanga na ndani ya halmashauri ya wilaya ya Tandahimba.
Kwa upande wa wanachama wa chama hicho wamemimina sifa kwa diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Abbasi Namaneha.
Mimi kwa majina naitwa Bi Zuhura Abdurrahmani Katindi, ni mjumbe wa kamati ya siasa kata ya Nanyanga. Hajatokea diwani kama huyu mwenye kupiga mwingi kama ndugu Abbas Namaneha. Yaani ni diwani ambaye anajituma kwa kila hali na mali, na pia anatoa mfano kwa madiwani wengine, kwa sababu hata wenyewe hapa wameshafika madiwani wengine wanatoa shukurani kwamba sisi tunashukuru sana kwa sababu mwenzetu anatupa mwongozo.
Kwa majina naitwa Yusufu Manzuri Mnambenga, ni mwanakijiji wa kata ya Nanyanga. Leo tuna furaha kwa kupokea mifuko 30 ya sementi kutoka kwa Mheshimiwa Diwani ambaye katika ahadi zake aliahidi kuitekeleza. Alianza kwenye serikali za vijiji kutoa mifuko zaidi ya 1200, leo anaingia kwenye chama.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo mimi nimefikia tamati. Kwa niaba ya timu nzima ya Faida Online TV, mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.